Msikilizaji wa Green FM Radio na mtazamaji wa Green FM TV, moja kwa moja tunakuletea mahojiano maalum ambapo hapa tutazungumza masuala mbalimbali. Miongoni mwa masuala hayo tutazungumzia swala la madeni katika familia. Imekuwa ni changamoto kubwa sana na wakati mwingine imepelekea baadhi ya ndoa kuvunjika kwa sababu ya madeni. Sasa leo tutaenda kupata mawili matatu kuhusiana na madeni katika familia, naye mwanasaikolojia hapa Mwalimu Saidi ambaye atajitambulisha kwa uzuri zaidi yeye mwenyewe. Karibu sana mwalimu.
Asante. Kama alivyosema mtangazaji, mimi ni Mwalimu Saidi kutoka Chuo cha Walimu Tandala. Mimi ni mwalimu ambaye nafundisha masomo ya saikolojia na ualimu, lakini pia ni mshauri na unasihi. Kwa hiyo siku ya leo kama alivyosema mtangazaji, tutaongelea kuhusu madeni katika familia. Yana athari gani madeni katika familia? Nafikiri katika jamii zetu tumeona kama kuna changamoto nyingi za madeni kwa wanawake, kwa wanaume. Na madeni haya yamesababisha athari mbalimbali katika familia. Kwa hiyo siku ya leo, ndugu wasikilizaji, tutaongelea madhara ya kuwa na madeni katika familia ili tuweze kujifunza, tuone namna gani tunavyoweza kuepuka na hayo madeni ambayo yamepandana. Familia unakuta ina madeni zaidi ya matatu, wana madeni kwenye mabenki, wana madeni kwenye vikundi, wana madeni kwa watu binafsi. Kwa hiyo siku ya leo nafikiri tutaangalia madhara na nini kifanyike ili kuepuka na hayo madhara.
Naam, asante sana. Na tungependa kufahamu, mtu mwingine anaweza akajiuliza kwamba ni vibaya kuwa na madeni. Tuanzie hapa.
Kuwa na madeni sio tatizo, lakini madeni hayo yamekuwa kwa kiwango gani na madeni hayo yametokana na nini? Kwa sababu ukiangalia madeni, hata nchi ina madeni. Unaona, unakopa kwa ajili ya nini? Na unakopa kulingana na uwezo uliokuwa nao, unakopa kwamba una uwezo wa kulipa. Kwa hiyo kuwa na deni sio tatizo. Swala la tatizo linakuja ni wakati ambapo madeni yanarundikana na unakuwa huna uwezo wa kuyalipa. Na ndio maana tunasema yanakuwa na madhara. Watu wengi wanakopa, vikundi vinakopa, nchi zinakopa, hata nchi za Marekani tunasema ni nchi kubwa matajiri, lakini nazo zinakopa kwenye benki za dunia na kadhalika. Lakini kwa hiyo madeni yatakuwepo siku zote, lakini unakopa kwa ajili ya nini? Na madeni hayo yako katika kiwango gani? Na madeni hayo yako ndani ya uwezo wako, yako ndani ya kipato chako, unaweza kuyamudu, na sababu zipi ambazo zimekufanya uwe na madeni? Kwa sababu lazima kuwe kuna sababu kwa nini unakopa. Na watu wengi wanakopa, wanajengea nyumba, watu wengi wanakopa, wanapeleka watoto shuleni, watu wanakopa, wananunua magari, watu wanakopa kwa sababu mbalimbali.
Mara nyingi kwenye masuala haya ya madeni imekuwa ikionekana labda kama wanawake wanabeba lawama zaidi, kwamba wao kama wamelemewa na madeni. Hili tunaweza tukalitazama vipi?
Tumekuwa na vikundi, tumekuwa na vikoba, na hivyo ndivyo vimesababisha wanawake wengi kuwa na madeni.
Ndio.
Vimesababisha kuwa na madeni kwa sababu kwenye vikundi kule kuna vikundi vinasema lazima ukope. Kama mwanachama lazima ukope. Lakini je, unakopa una uwezo wa kulipa? Je, unakopa una sababu za kukopa? Kwa hiyo unaweza kukuta mwanamke ana vikundi zaidi ya 5 na vikundi hivyo vyote anatakiwa akope. Na wakati mwingine sisi kama wanawake tunalazimika kuhamisha deni kutoka kwenye kikundi kingine. Unakopa ukarudishe kwenye kikundi fulani.
Ndio.
Tena unakopa ukaonyeshe kwenye kikundi fulani.
Ndio.
Unakopa ukaonyeshe kwenye kikundi fulani. Na mwisho wa siku wanawake tumekuwa ni wahanga. Na wakati mwingine tumekopa hata hiyo mikopo bila kuwashirikisha waume zetu kwamba ninaenda kukopa kwenye kikundi. Unaona? Na je, unakopa kwenye kikundi, una kazi ya kufanyia? Unaenda kuizalisha ile fedha? Na wakati mwingine wanawake wengine tumekopa kwa ajili ya kwenda kununua gauni, kwa ajili ya kwenda kununua nguo, kwa ajili ya kwenda kununua kiatu. Kwa hiyo hatujakopa kwa malengo. Ndio maana wanawake wengi tumekuwa wahanga. Kwa nini tumekuwa wahanga? Kwa sababu wanawake tumekuwa na vikundi vingi. Kwa mfano hata hapa Tandala kuna vikundi vingi. Unakuta mwanamke ana vikundi vikoba mbalimbali, mara wanawake, mara vijola, mara sijui kufa na kuzikana, mara vikundi ni vizuri, lakini vinavyokuwa vingi unaweza ukajikuta kwamba unashindwa kumudu. Maanake kila kikundi mara nyingi wanahamasisha kukopa ili hela izalishwe.
Zalisha.
Kwa hiyo ukiwa na vikundi vingi vinaweza kusababisha kupandana kwa madeni. Wakati mwingine unasema kwenye kikundi huku nimekuwa msafi, lakini umehamisha deni lile umelipeleka kule, umeenda kuonyesha hela, umeenda kuonyesha. Ndio maana nasema kwamba mimi ni mwanamke na mimi pia na vikundi.
Unaona, huko baadaye nitasema na vikundi, lazima uwe na vikundi ambavyo unaweza ukavimudu, unaweza ukakopa lile deni ambalo liko ndani ya uwezo wako, unaweza ukalilipa. Na kama huna biashara, maanake ukope kitu ambacho unajua kwamba kwa kweli ndani ya muda ule niliopangiwa naweza nikafanya nini? Naweza nikarudisha. Kwa hiyo hata mimi nayesema, ndugu wasikilizaji, ni mwanamke mwenzenu, pia niko kwenye vikundi na pia nakopa.
Unarejesha.
Narejesha kwa wakati.
Shauri kwamba waambie kina baba kwamba bwana naenda kukopa. Ni rahisi kiasi hicho kuambia, wanaweza kawasaidia kulipa madeni.
Mimi mara nyingi tumejifunza kwamba kwenye familia mfanye vitu kwa kushirikishana. Mama amshirikishe mume wake na mume wake amshirikishe mke wake, kwamba hivi vitu mnavyoshirikishana, hata unavyoingia kwenye kikundi lazima umshirikishe mume wako kwamba mimi naingia kwenye kikundi fulani na kwenye kikundi hiki kuna mchango 1, 2, 3, mume wake au anajua. Na hata ninapoenda kuchukua fedha namshirikisha mume wangu kwamba mimi naenda kukopa 500,000, mume wangu anajua kwamba mwisho wa siku ninapokuwa nimeshindwa kulipa, maanake mume wangu atakuwa na wajibu wa kunisaidia kufanya nini? Kulipa, kwa sababu ile hela nitakuwa nimeikopa, lakini kwa ajili ya matumizi ya familia. Kwa hiyo hata mume wangu atakuwa anajua kwamba mke wangu alichukua hela tuifanyia 1, 2, 3. Kwa hiyo watu wengine wanawashirikisha waume zao na wanashirikiana katika kulipa. Hata wakati mwingine baba anamwambia mama, kakope kwenye kikundi milioni, tuifanyie kitu fulani, tutailipa. Kwa hiyo hicho nafikiri kinaweza ikawa kwenye familia kikawa sio tatizo. Lakini kuna wanawake wengi tunakopa bila kuwashirikisha waume zetu, alafu tunakopa hata mume wako hajui zile hela umefanyia nini. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta baba anaambiwa kwamba mke wako anadaiwa milioni 2, anadaiwa milioni ngapi? Baba anashangaa kwamba hizo fedha umekopa na umefanyia nini.
Sasa moja kwa moja tuweze kufahamu madhara ya madeni katika familia ni yepi hayo?
Madhara yafuatayo yanaweza kaipata familia. Kwanza, kunaweza kukawa kuna msongo wa mawazo ndani ya familia. Msongo wa mawazo kwa mkopaji, lakini yule mkopaji anaweza kusababisha familia nzima ikawa na msongo wa mawazo. Kwa nini? Madeni yanakufanya ufikirie. Umekopa lakini uwezo wa kulipa hauna, na mkopo ule umechukua hakuna ulichofanyia, na unatakiwa urejeshe. Unaona? Na kama nilivyosema, unaweza ukawa una mkopo zaidi ya sehemu mbili hata tatu. Kama nilivyosema, wanawake tuna vikundi zaidi ya kimoja. Kwa hiyo unaweza kukuta sasa madeni yamepangana na unatakiwa kurejesha. Na sasa unachokifanya ni kuchukua hapa unaenda kurejesha kule, unafikiri umemaliza tatizo, ukichukua hapa unaenda kurejesha kule. Kwa hiyo inakufanya wakati wote uwe na msongo wa mawazo namna gani ambavyo unaweza ukapeleka yale marejesho, kama utakuwa na madeni ambayo ni makubwa ambayo yako nje ya uwezo wako kuyalipa. Na wanawake wengi tumeona wameweza kujiua. Kwa nini wameweza kujiua? Iringa kuna mwanamke mmoja alijinyonga kwa sababu ya nini? Ya madeni. Kwamba kwa nini mtu anafikia anajinyonga? Kwa sababu anapokuwa na msongo wa mawazo, maanake msongo wa mawazo ni kuwa na mrundikano wa mambo kichwani ambayo hayana utatuzi. Una madeni makubwa ambayo uwezo wa kuyalipa huna. Kila ukifikiria kwamba nitapata wapi hela nilipe, hauna. Unaona, hauna kwa kupata fedha. Kwa hiyo mwisho wa siku inaweza ikakufanya ukachukua maamuzi hata ya kujiua, kuona sasa mimi sihitaji kuishi. Na nafikiri kujiua ndio utakuwa mwisho wa nini? Wa madeni. Kumbe bado familia inaweza kadaiwa kwamba kwenye kikundi alichukua ikadaiwa, lakini wanawake wengine wamefikia mahali wamejiua. Kwa nini? Kwa kuwa na msongo wa mawazo. Na msongo wa mawazo ambao umesababishwa na madeni kuwa makubwa kuliko uwezo wa kuyalipa. Kwa hiyo nasema kwamba dhara mojawapo ni kuwa na msongo wa mawazo. Nafikiri hata nyie watangazaji kwamba hata wewe mwenyewe ukishakuwa una deni, linapofikia unatakiwa kulilipa, nafikiri unakuwa unawaza. Hata usiku hulali. Kila ukiangalia kwamba hivi fedha nitazipata wapi za kulipa, unaona hamna.
Ile deni hilo.
Nitauza nini? Ndio maana watu wengine wamefikia mpaka kuuza vitu.
Ndio.
Mpaka unaenda kufanya utapeli, unaenda kudanganya watu kwamba naomba nikope na shida fulani, unadanganya ili uweze kupata zile fedha. Ukikopeshwa unafikiri kwamba umemaliza tatizo, hujamaliza tatizo kwa sababu na yule atahitaji kufanya nini? Kukudai.
Ndio.
Kama tulivyosema, madeni sio tatizo, lakini madeni yako kwa kiwango gani?
Ndio.
Una kipato chako cha shilingi 100,000 kwa mwezi, unakopa milioni 1. Je, unaweza kulipa? Hauwezi kulipa. Kwa hiyo utapata msongo wa mawazo. Lakini kabla hujaniuliza, labda niongee dhara la pili, ni migogoro katika familia. Kama ulivyosema mwanzoni kwamba kuna familia nyingine mpaka ndoa zimevunjika kwa sababu madeni ndani ya familia kisha kuwa makubwa, na kama mmoja hakushirikisha mwenzake, Tayari mgogoro ndani ya familia umeshaingia, ugomvi ndani ya familia umeshaingia, mpaka watu wanaweza katengana kwa sababu ya nini? Ya madeni. Kwa nini? Kwa sababu mkishakuwa na madeni, mmoja hakumshirikisha mwenzake, tayari maelewano hayatakuwepo. Ndugu mtangazaji, hayatakuwepo kwamba wewe ulikopa utajua namna ya kulipa.
Wanakopa ni kwa sababu wanaume hawajawajibika ndani ya familia. Unazungumziaje hili?
Inaweza ikawa ni sababu ya kwamba wanawake wengine wanakopa kwa sababu wanaume hawajawajibika kwenye familia. Sasa kama hawajawajibika kwenye familia, unakopa. Je, una kitega uchumi ambacho kitakusaidia kuzalisha ili kuirejesha ile? Kwa sababu unapokopa lazima utairejesha. Maanake kama familia unasema kwamba haujatimiziwa mahitaji, maanake utaikopa ile hela haitaenda kuzalisha, isipokuwa utaitumia katika mahitaji ya nyumbani. Je, fedha ya kurejesha utaitoa wapi? Kwa hiyo mimi ningewashauri wanawake wenzangu kwamba hebu tujitahidi kufanya kazi. Tujitahidi kufanya kazi, tusiwe tegemezi kwa wanaume tu, na tukafikia mahali kwamba tunaenda kukopa kwa sababu mimi mume wangu hanitunzi. Hebu tujiongeze wanawake, kuna vyama vingi vya ujasiriamali. Pika vitumbua, pika maandazi, panga nyanya. Kuna watu Ikonda wanatembeza matunda, wanatembeza nini. Hakuna biashara ambayo unaweza ukaifanya ukakosa faida kuliko ukaona kwamba madeni ni suluhu ya kuitunza familia. Nafikiri wanawake wenzangu unaweza ukaangamia. Kama alivyosema, huwa namkumbuka sana Rais Magufuli, alisema jamani, fursa zipo nyingi, ni namna gani wewe unavyozitumia. Nenda shambani kalime, nenda kalime vibarua. Na siku hizi kwa siku 10,000 10,000 10,000 ukalipa, unaweza ukapata 100,000 kwa kuta umepata nini? Mtaji. Kwa mfano eneo letu la Ikonda saizi limekuwa, ukitembeza karanga utauza, ukitembeza matikiti maji utauza, ukipika maandazi utauza. Kwa hiyo ukilima viazi utapata. Haya, huna mtaji, nenda kafanye kibarua upate mtaji, utapata. Kwa hiyo mimi nataka kuwashauri wanawake wenzangu kwamba kukopa madeni kwa ajili ya kununulia sukari, kwa ajili ya kununulia mafuta, tunajikaanga wenyewe, kwa sababu utapata wapi hela ya kurejesha? Hautapata. Mwisho wa siku utajikuta una madeni. Watu wanafikia mpaka na madeni ya milioni 10 na ngapi. Alafu pia wanawake tuache tamaa. Tusisingizie kwamba oh, familia imefanya. Tuache tamaa. Wakati mwingine unakopa tu kwa ajili ya tamaa. Ninataka kuvaa kama fulani, nataka kupendeza, kusuka nywele kama fulani za shilingi 50,000, lakini umekopa kwenye kikundi. Je, unaweza kukuta tunasingizia familia, kumbe una mambo yako ya tamaa. Kwa hiyo mimi nasema wanawake wenzangu, tuishi kutokana na kipato chetu, usiishi kwa kumwangalia mtu fulani. Na nakushauri usiingie kwenye madeni ukasema naingia kwenye madeni ili ninunue sukari, mchele. Kumbe usipokula wali kuna shida gani? Utakula ugali. Huna uwezo wa kununua nyama, utakula maharage. Fuga hata kuku, fuga hata simbilisi. Ni vitu vya namna hiyo.
Msikilizaji na mfuatiliaji wa channel hii, tuna kila sababu za kukushukuru kwa kuendelea kufuatilia, na tungependa kufahamu yepi ni madhara mengine katika swala hili la madeni katika familia.
Kwa kweli ni kukosa utulivu na amani katika familia yako.
Ndio
Wakati wote unakuwa na wasiwasi, watakuja kudai.
watakuja kudai.
Mtu akigonga, akipiga hodi tu ni yule anakuja kufanya nini? Anakuja kudai. Na unawaambia watoto akija kupiga hodi kwamba mama yupo, unamwambia mama hayupo, mwambie hayupo. Kwa hiyo unakosa amani katika nyumba yako, unakosa amani kwenye familia yako, unakuwa na wasiwasi wakati wowote. Hata unapotembea unafikiri yule ananidai, wanasema yule mbona nani anatembea kwa uhuru, mbona tunamdai? Kwa hiyo unakosa amani, na ukishakosa amani maanake huwezi kuishi vizuri, huwezi ukafanya shughuli yoyote. Wakati wote unajua kwamba utadaiwa nini? Madeni. Unajua katika maisha kukosa amani, kukosa na utulivu, huwezi ukafanya kitu chochote. Kwa hiyo madeni yanaweza kusababisha pia kukosa amani, lakini madeni yanaweza kusababisha uchumi kushuka kwenye nini? Kwenye familia. Kwa nini nasema uchumi ukashuka kwenye familia? Kwa hiyo unaweza ukajikuta wakati mwingine unashindwa hata kulipa ada za nini? Za watoto, kwa sababu kila hela unayoitafuta unatakiwa ulipe nini? Madeni. Kila hela unayoitafuta unatakiwa ulipe madeni. Kwa hiyo unaweza kusababisha uchumi kwenye familia. Wakati wote kila mnachokizalisha mnategemea kulipa madeni. Na madeni yenyewe unakuta kwamba hayajazalisha kitu chochote. Kama unavyosema tunakopa kwa ajili ya kula, labda kula. Sasa umezalisha nini? Kwa hiyo utakuta uchumi kwenye familia unashuka, na hivyo unaathiri malezi ya watoto hata hasa katika mambo ya elimu. Kwa hiyo watoto malezi yatakuwa ni mabovu, watoto watakosa ada, watafanya ni kwa sababu kama ulivyosema kuna madeni mengine ni kausha damu.
Unalipa kuliko mtaji uliochukua.
Shajua madhara, najua utaweza kueleza labda madhara mengine pia, lakini angetamani kupata tiba ya hayo madhara ya madeni katika familia.
Labda kabla sijafikia kwenye tiba, ningemalizia pointi mbili zinazohusiana na nini?
Ndiyo,
Na madhara ya madeni.
ndiyo,
Na nini nyingine ni kwamba unaweza ukajikuta unaingia kwenye madeni zaidi ya madeni. Yaani una deni, unaenda kukopa, unaenda kukopa ulipe deni. Na haya madeni nataka niseme sio kwenye vikundi tu, hata benki. Kuna watu wanapandanisha madeni. Kwamba kuna benki zinasema ninanunua deni. Yaani una mkopo inakuja unanunua deni, unapandanisha, unakuta hata kama ni mtumishi unakuta umepandanisha madeni. Yaani kwenye CRDB una deni, NMB una deni, kuna NBC una deni, yaani unapandanisha madeni. Unaona? Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba kuna madhara mengine unaweza kukuta kuingia kwenye madeni zaidi ili kulipa madeni. Wanapokuambia wananunua deni maana yake ni umeingia kwenye madeni zaidi. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba nimeongelea kwamba kwenye vikundi, lakini pia hata kwenye mabenki watu wamepandanisha madeni na anajikuta kwamba mshahara wake anachukua labda 100,000 na ana familia, anahitaji watu. Kwa nini? Kwa sababu anapandanisha madeni juu ya madeni. Benki naweza nikaingolea hivyo, wafanyakazi wanaweza kanisikiliza huko walipo, lakini pia hata sisi kwenye vikundi unapandanisha deni juu ya deni. Nina kikundi kwenye Superwoman kwa wanawake, ninapandanisha, nakopa Superwoman naenda kulipa kwenye kikundi kingine, kwenye kijola, au napandanisha kule naenda kulipa. Kwa hiyo unaweza ukajikuta una madeni juu ya madeni.
ndiyo.
Hayo ni madhara mengine ambayo unaweza kupata, lakini pia unaweza ukaleta uharibifu wa mahusiano katika na heshima katika jamii.
Inashuka hiyo.
Inashuka heshima. Yaani Mwalimu Saidi, ninapopita Ikonda, ninapoishi, yani jamii inaniona kwamba yule mama madeni, mnamuona yule, yani ana madeni huku, ana madeni huku, msione anatembea. Idawa msimuone anatembea, ana madeni huku, ana madeni huku. Kwa hiyo unakuta jamii inakudharau kwamba huyu ni wa madeni. Hata ukikaa mahali ukaongea, unaongea nini? Wanakuambia huyu madeni angeongelea madeni ambayo yanaingia, haya yanaulizana lini limeingia hili, lini liliingia hili. Kwa hiyo kwenye jamii heshima inafanya nini? Inashuka. Jamani watangazaji, si mmeona? Kuna mtu akipita kusema, huyu jamaa usimuone ananata, ana madeni huyu, ni tapeli, ana mikopo benki huyu na nini na nini, usimuone.
Au ana mikopo benki huyu.
Kwa hiyo ni vitu vya namna, ana mikopo kwa watu binafsi, ana mikopo kwenye vikundi, ana mikopo kazini kwake, ana mikopo kila kona.
Ndiyo.
Kwa hiyo hata katika jamii, yani utaharibu, watu hawatakuamini wewe, uhusiano wako utakuwa mbaya. Kila ukisogea mtu anakukwepa kwamba huyu jamaa ukiona ukishakutana naye ni madeni, ni kukopa, ni kukopa. Nafikiri vitu kama hivyo kwa jamii mmeviona, na watu mnaonisikiliza mmeona kwamba unaweza kukuta unanyanyapaliwa na jamii, unatengwa kwa sababu ni mkopaji usiorudisha. Nataka nisisitize kwamba kukopa ni kitu cha kawaida. Dawa ya deni ni kurejesha. Mnaonisikiliza, msije mkasema Mwalimu Saidi ameongea kukopa, ametusema sana kuhusu kukopa. Kukopa kopeni, lakini hakikisha unarudisha. Dawa ya deni ni kukopa. Kopa kwa mtu binafsi, hakikisha unarejesha. Kopa kwenye kikundi, hakikisha unarejesha, utakuwa na amani. Na watu watafanya nini? Watakuamini. Kama nilivyosema, hakuna mtu ambaye anaweza kusema hakopi. Hakuna nchi ambayo inaweza kusema inajiendesha yenyewe bila kukopa. Unakopa, lakini unahakikisha kwamba nini? Unarudisha. Lakini unakopa kwa madhumuni gani? Unakopa kwa ajili ya kujenga, unakopa kwa ajili ya kufanya vitu vya nini? Vya maendeleo. Sio unakopa kwa ajili ya kwenda kunywa pombe, sio unakopa kwa ajili ya kwenda kuvaa sijui kitenge, sio kwamba nakopa. Kopa madeni ambayo yana msingi. Okay?
Ndiyo,
Ndugu wasikilizaji mnaonisikiliza, mimi ninayeongea sio kwamba na mimi sikopi, na mimi nakopa.
ndiyo.
Kwa hiyo nakopa, lakini kwa malengo gani? Na nakopa natakiwa nirejeshe. Hata mnaonisikiliza kuna wengine mnakopa sana, lakini mnarejesha na mnakopa na mmefanya maendeleo kutokana na mikopo. Nasema hongereni sana na muendelee. Na kwa wale wenzangu ambao wanakopa wanashindwa kurejesha, kupitia kipindi hiki tunatakiwa ujifunze nini kifanyike. Kwanza tunasema kuwa na mpango wa fedha. Kuwa na mpango wa fedha. Kuwa na malengo.
Ndiyo,
Ninakopa kwa ajili ya nini? Je, nastahili kukopa hili deni? Hili deni nalikopa na mpango gani? Mimi siku hizi nasema kwamba Idawa wasipoenda dukani watapita watu.
ndiyo.
Watapita watu, watapita na vitu vinavyopendeza. Utakopa na wanakwambia utakuwa unalipa kidogo kidogo.
Unakopa utakuwa unalipa kidogo kidogo. Je, ulikuwa na uhitaji kwa wakati huo wa hicho kitu? Ndio maana nasema uwe na mpango wa fedha. Uwe na mpango wako, nini nataka kukifanya kwa sasa. Sio umekiona kimepita mbele yako unasema kwa sababu anakopesha unakichukua. Ndugu yangu, utakuwa unajidanganya. Lazima uwe na mpango wa fedha. Lakini pia kuepuka mikopo isiyo ya lazima. Kama nilivyo, kuepuka mikopo isiyo ya lazima.
Lazima, ndio.
Unaona, ni kweli hata vikundi vyetu vinasisitiza kwamba lazima ukope, lazima ukope. Unaona? Lakini je, una ulazima wa ule mkopo? Mimi nafurahi kwamba kuna vikundi fulani wanaonisikiliza wanaweza kujifunza. Kuna vikundi fulani nakwambia kama ukopi utakuwa unapeleka 2000.
Ile riba au kama
Badala ya kukopa tu wewe utakuwa unapeleka 2000 kwamba mimi jamani sikopi, ili kuzalisha kikundi.
ili kuzalisha
Jamani mimi mwenzenu sikopi. Lakini wanakwambia tupe 2000 yetu. Ni bora wewe unatoa hiyo 2000 kuliko kukopa hela ambayo huna malengo nayo. Mimi naona vikundi kama hivyo ni vizuri. Wamekubaliana tu kwamba asiyekopa atakuwa analeta 2000 ili kuzalisha nini?
faida.
Faida, au ili kutunisha nini? Mfuko. Kwa hiyo usikope mikopo isiyokuwa ya lazima. Watu wameingia mpaka kukopa benki. Unakuta amekopa amepata milioni 20, unakuta zile kwa sababu hakuwa na malengo, atakuta zimeisha. Milioni 20 nimekopa benki, nimefanywa nini? Akitathmini hakuna nilichofanyia. Na wengine wamefikia mahali wameenda kukopa benki ili walipe madeni kwenye vikundi. Sasa tutakuwa unafanya nini? Kwa hiyo epuka madeni yasiyokuwa ya nini? Ya lazima. Mnayonisikiliza, tuepuke, hata mimi tuepuke madeni yasiyokuwa na nini? Na lazima. Madeni ya lazima ni kama umekosa ada ya mtoto, unaenda kukopa kwenye kikundi, mtoto anaenda shule, wewe unaendelea kulipa kidogo kidogo. Ulikuwa unajenga, unapiga bati, kuna bati zimepungua, unakopa kwenye kikundi uweze kuwezeka pale ili nani zako zisiharibike, utakuwa unalipa kidogo kidogo. Ulikuwa unafanya kitu fulani, umeshindwa, unakopa kwenye kikundi, alafu utakuwa unalipa kidogo. Hivyo ndio vitu ambavyo tunaviona kwamba unakuwa na malengo na unakipangia kwamba nitakilipaje.
Ndio.
Lakini kuzingatia uwezo wako wa kulipa kabla ya kuchukua mkopo. Yaani kabla unachukua mkopo 500,000 unachukua, unajiuliza nina uwezo wa kuilipa 500,000? Nitailipaje? Nitailipaje hiyo 500,000? Kama ndugu yangu huna kipato kinachoeleweka, lazima ujiulize kwamba utailipaje. Hata kama una mshahara 500,000 hii nitakuwa nailipaje? Je, nikiilipa sitaweza kuathiri familia? Kwa hiyo kabla ya kuchukua mkopo lazima ujiulize, huu mkopo nao uchukua nitaulipaje? Kama nilivyosema, kuna watu wanakopa hawana shughuli wanayoifanyia. Anakopa tu kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, maanake ile fedha haizalishi. Je, utailipaje? Lakini wanaokopa kwa ajili ya biashara, maanake anajua kwamba nitakuwa na nitailipaje ile. Na uzuri mikopo mingine anakuambia unarejesha kidogo kidogo, na mikopo mingine unarejesha yote. Kwa hiyo kwa namna yote utakavyokuwa unarejesha, lakini je, una uwezo wa kuirejesha? Hilo lazima uliangalie.
Ndio.
Lakini lazima kupata pia ushauri wa kifedha. Watu wengi tumekosa ushauri wa kifedha. Yaani mtu anapata fedha ile, niliwahi kufundisha kipindi fulani kuhusu nidhamu ya fedha.
Ni nidhamu ya fedha, ndio.
Yaani mtu anapata fedha ile hata hajakaa, yaani anaanza kuitumia tu. Anaanza kuitumia. Kwa hiyo yaani anaanza kuilipia tu, na mwisho wa siku anajikuta madeni hajamaliza, fedha yote imefanya nini?
Kama na madeni ndo anaanza kulipia
Imeisha. Lakini tupate ushauri wa kifedha, utaalamu wa kifedha. Unajua watu sio lazima uende shule, lakini unaweza ukakutana na watu ambao wamefanikiwa. Wamewezaje fedha zao kuzitumia vizuri, wamewezaje mikopo wanayoichukua na kuiendesha na kurejesha na kujikuta kwamba hawana madeni. Na kwa hiyo ushauri wa kifedha ni muhimu pia.
zaidi.
Lakini kudhibiti madeni kwa njia bora, namna gani ambavyo unaweza kudhibiti madeni kwa njia bora? Unaona, kama nilivyosema, kwa njia bora unaangalia kwamba je, sasa hivi kuna uhitaji wa deni? Kama hakuna uhitaji wa deni, huna haja ya kuchukua deni.
Mikopo ile.
Huna haja ya kuchukua mikopo. Utakuwa na amani. Unaona, huna haja ya kuchukua mikopo. Kwa hiyo au unachukua kitaalamu. Fedha hii naichukua kwa ajili ya 1, 2, 3.
Tatu.
Sio yani kama nilivyosema unakopa kwa ajili ya kununua nyama, unakopa kwa ajili ya kununua sukari, kwa ajili ya kununua. Usipokunywa chai huwezi kufa, unaweza kula ugali asubuhi kama nilivyosema kwamba unatakiwa ukope mikopo kwa njia bora. Na kama kwa njia bora tunaweza tukatolea mfano pia, hata wakati mwingine hiyo mikopo mpaka ikaosha damu inakuja kwenye mtandao tu ta ta ta, unaweza ukakopa, leta sijui kitambulisho chako. Unaona, hiyo sio njia bora ya ukopaji. Njia bora ni ile ambayo anayekukopesha Unakaa naye, mnakubaliana riba itakuwa kiasi gani, na hiyo nitaitoaje hiyo riba na nini, mnakaa mnafanya majadiliano na wewe unaridhika na yeye anaridhika. Lakini sio tu kwenye mtandao tu, tunakopesha tunakopesha, umekopa, sijui nini na nini, umekopa. Na watu wa namna hiyo wako hivyo. Kuna watu wanaitwa buyport, sijui nini, anakopa mtu milioni 3 anakuja kulipa milioni 10. Kwa nini? Kwa sababu unakuta tu ndani ya masaa 24 utafanya nini? Utapata. Anaposema ukopaji bora, maanake lazima uwe na nafasi ya kujadiliana na mkopeshaji na kuona riba yake na kuona yani unanufaikaje na utalipaje na vitu vya namna hiyo.
Utapata. Ndio. Na labda sasa tuzungumze kidogo hapo kwa hawa ambao nasema wanakopa kwa njia za mitandao, wanakopa kwa mtu bila kusoma riba. Kwamba bana, au anakopa kwenye kundi kwa sababu ana shida, anambia wewe nikopeshe tu, hayo mengine utazungumza bila kufikiria masharti na vigezo.
Mimi nafikiri kupitia kipindi hiki naomba tujifunze kitu au pate kitu fulani kwamba unapokuwa unataka kukopa, kama tulivyosema kwamba lazima ukae uangalie, je, riba yake na kile ninachokichukua asilimia zile, unaona asilimia zile zinaendana? Unaona, unapokopa ule mkopo na riba yake, kama nilivyosema vikundi vingi vilivyopo tulivyopo, riba zake ni za kawaida kwamba ambazo mtu haumizwi.
Ndio.
Lakini mikopo ambayo nimeiona mingi ni watu wanavyoingia kwenye mitandao kule au vikundi siku hizi wanakuja tu, tunakopesha, tunakopesha, sisi ni kampuni fulani tunakopesha, ehe, riba yetu ni 20% ni, alafu mtu anaweza akasema 20% akaiona ni ndogo. Hebu kaa na kupiga mahesabu uone ni kweli 20% hizo ni zipi? Alafu anakwambia ndani ya masaa 24 unafanya nini? Lazima uangalie kwa nini ndani ya masaa 24. Lakini mimi kwa ushauri wangu, ndugu watangazaji, mimi nasema sehemu nzuri ya kukopa ambayo wewe unaweza ukawa na amani ni benki. Tunazo benki CRDB kwa hapa Ikonda, unaweza ukaenda Makete, unaweza benki, kwa sababu mtakaa na watakwambia asilimia zile, unaona, na watakwambia mkopo wako tunaukatia bima kiasi fulani na kadhalika, na ulipaji wake utakuwa 1, 2, 3 katika taratibu, na unatakiwa nafikiri kuna mambo ya kisheria pale, unaona, kuna mambo ya kisheria. Ndio maana hata ule mkopo mimi nikifa, manake ndugu zangu hawezi kulipa. Kwa nini? Walishaukatia bima, na tukwambia mkopo wako bima ni kiasi fulani. Maanake hata nikifa mimi familia yangu haiwezi kudaiwa kwamba uliwahi kukopa NMB kwa sababu alishaukatia nini bima. Lakini kule nilikokopa na mliandikishana, manake nikifa mimi au ukifa wewe, familia yako italazimika kufanya nini? Kulipa, kwa sababu mmeandikishana. Na wakati mwingine umepeleka na kitambulisho, hata kama kwenye mitandao umepeleka kitambulisho chako sijui cha uraia, wamekipiga pale, hata ndugu zako watakataje? Huyu si ndugu yenu, alikopa kiasi fulani. Kwa hiyo ndugu wasikilizaji, mnaonisikiliza kwamba hebu tukope ile mikopo ya kisheria ambayo hata tukifa familia zetu hazitafanya nini? Hazitawajibika au hazitaumia katika kulipa. Na hata kwenye vikundi kule unavyokopa, hebu kopa ukijua kwamba nitafanya nini, ninaweza kulipa. Wakati mwingine wanakukatalia kwenye kikundi, wewe una deni, unaenda kumwomba mwenzako, Idawa, naomba unikopee kwa jina lako, sijui nani nikopee kwa Ludat, nikopee kwa jina lako. Kwa hiyo unakuta mtu mmoja amekopewa na Mwalimu Saidi, amekopewa na Idawa, amekopewa na mtu fulani. Wanaonekana Idawa amekopa, lakini umekopa kwa kupitia mtu fulani. Yaani kumbe wanapokuambia wewe una deni usikope, wanakusaidia, wananisaidia mimi kwamba usio na mzigo mkubwa. Na ndugu wanawake wenzangu, nataka niwaambie huu ni mwisho wa mwaka. Tukumbuke mwisho wa mwaka unatakiwa marejesho yote. Mwisho wa mwaka tunaonaga wanawake wanajidai sana. Kwa hiyo mwisho wa mwaka nawakumbusha wanawake wenzangu tuliokopa, tujue mwishoni mwa mwaka ni marejesho yote. Sasa kama ulipitiwa kwa watu huyu kwa huyu kwa huyu, sasa unadaiwa milioni nini, kuikusanya sasa hivi itakuwa ni nini? Ni kazi. Nataka niwaambie wanawake, mwishoni mwa mwaka tunarejesha mtaji wote. Kwa hiyo tuliokopa tuangalie kwamba tunahakikisha kwamba tunairejesha hiyo mikopo. Zaidi ya hayo tunaweza kujikuta tumejiingiza kwenye matatizo makubwa. Narudia kusema kukopa sio tatizo. Unakopa kwa ajili ya nini? Na ukikopa hakikisha kwamba unarejesha kwa wakati, na hakikisha huna mlundikano wa madeni. Na wale ambao mna familia, wale ambao mmeolewa na wale ambao mmeoa, hakikisha unapokopa unamshirikisha mwenza wako. Tutapunguza migogoro katika Familia.
Msimu wa mwaka ndo huo unaisha.
Ndiyo.
Kama msimu wa mwaka ndo unaisha, basi wakina mama kama una mikopo mingi, hebu nenda katengeneze nyumbani na baba, ili sasa mikopo hii isifanye nini, isikuumize. Tunakuwa tuna la ziada kwenye kipindi hiki maalum ambapo tulikuwa tunajadili swala la mikopo au madeni katika familia na athiri vipi au madhara ya mikopo na madeni katika familia. Mimi ni Henry Kidawa. Asante kwa kuwa nasi. Kwa heri.